Najua umechoka sana. Nilikuwa naomba uende ukaoge. Baada ya hapo uje ubadilishe nguo, alafu ule chakula. Ukishamaliza kula chakula ule, alafu ulale. Sawa mpenzi?
Ndo mara ya kwanza nakutana na huyu mwanamke, lakini huu inaonekana ni mtihani mzito sana. Sijui kama nitatoboa. Yaani naambiwa maswala sijui nikaoge, nirudi nile, alafu nile tena. Nile nini? Natakiwa kuwa makini sana hapa. Nikifanya mchezo hapa naweza nikajikuta nakula kweli. Hapa mambo asiwe mengi, maana nikiendelea kumsikiliza huyu binti naweza nikajikuta na mjibu, na nikimjibu tu nishaharibu kila kitu. Mungu nisaidie niweze kushinda huo mtihani.
Gozi, mbona ujibu? Mimi nakuongelesha muda wote, umekaa kimya unaniangalia tu, au unaniona kama mdoli? Au hujapenda uwepo wangu mimi kuwa hapa? Shida nini?
Pesa, wewe pesa wapatikana wapi? Money, money, pesa ndiyo inayonitesa na kuninyima utu. Pesa, money, money, pesa. Yani pesa inaondoa utu.
Kudadeki. Sasa ndo ulalaji gani huu? Au analinga kwa sababu yeye jini? Yaani kweli kazi. Nyama naiona lakini sitaki kula. Na nikila tu inanizuru. Kondo nimwangalie hivi hadi asubuhi. Sema masharti haya. Ingekuwa sio masharti saizi hapa nishajipigia. Sijui niishi naye tu. Sema noma. Pesa nataka.
Vipi? Hauna sababu ya kuninyatia Gozi. Mimi ni wako na unaweza kunifanya chochote kile utakacho. Kwa hiyo hauna sababu ya kuniogopa. Na isitoshe nasikia baridi sana. Sogea basi tulale unikumbatie. Njoo basi mpenzi.
Haya mapenzi, oh mapenzi, haya mapenzi, oh.
Njoo basi.
Mimi nashindwa kuyasoma, maana hayaeleweki, au munataka nitoa roho hivi? Wapi nitapona kwenye hii vita ya mwanadamu? E Mungu wangu nisaidie. Oh. Pesa,
Nenda kamsikilize mgeni wako, japokuwa nimeshajua shida yake, na kama kutakuwa na changamoto yoyote utaniambia nikusaidie. Nenda.
Ala, tena eti ashangaa huyu, tia mzigo mi nisepe hapo.
Unajua baba mwenye nyumba, mimi nashindwa kuelewa. Kwa sababu umekuja umegonga mlango asubuhi asubuhi, mimi najua labda kuna jambo lolote unahitaji kuzungumza na mimi. Alafu natoka unanikingia mkono unaniambia niweke mzigo. Niweke mzigo gani kwenye mkono?
Nisikilize kwa uzuri. Naona jichomoa betri wewe. Unajikata fuse, si ndio? Hela yangu mwenyewe mimi haiwezi nitoa jasho. Sijui wanielewa? Kwa maana mimi sikuelewi wewe. Yaani weye wanenepeana wa wakitufe kibonge, alafu mimi nakondeana mwenye nyumba. Ah, hilo swala halipo. Sijui wanielewa? Sasa nisikilize tena. Wewe si nilikupa wiki wewe? Nilikupa wiki hela yangu niletee nyumbani, lakini wewe ukufika. Wewe unadharau. Nilikupa wiki, nikakwambia uniletee hela yangu nyumbani, haukuleta. Yaani wewe wataka kunitoa mimi maji kwa kudai haki yangu. Ah, hiyo sio sawa. Hapa afe kipa afe beki. Mimi sitoi mguu wangu hapa mpaka unipe hela yangu wewe. Tena.
Lakini mzee, mbona wakati mwingine unashindwa kujifikiria? Yaani juzi tu hapa, hata kama ni wiki imefika, lakini nimetoka kukupa wewe shilingi 20,000. Kwa maana hiyo kuna pesa ambayo mimi nimeitanguliza na nimekuahidi kwamba baada ya wiki nitakumalizia hiyo pesa nyingine. Leo unakuja unanigongea mlango asubuhi asubuhi, saa hizi sijatoka kwenda sehemu yoyote. Bora hata ningekuwa nimeshaingia mishe jioni umekuja, tunaweza tukasema tunaweza tukaangalia chochote. Lakini saa hizi mimi hiyo pesa naitoa wapi? Ndio kwanza natoka kuamka. Alafu isitoshe mimi hapa katikati kidogo kuna mambo yalikuwa yameingiliana. Nilienda kijijini hivi kwa bi mkubwa, kulikuwa kuna shida hivi. Sasa yani ndo kwanza nimerudi jana tu. Na leo ndo siku ya kwanza hivi naamka, hata mishe bado sijaingia, wewe unanidai hela. Hiyo hela mimi naitoa wapi?
Hii dume zima laongea utumbo. Sasa mimi maswala wewe kwenda kazini yananihusu nini mimi? Mimi mwenyewe na familia nyumbani pale. Ushanielewa? Na vitoto pale vinahitaji kula asubuhi. Sasa wewe ukiniletea mawenge wenge kama hayo unanitoa kwenye mfumo wa ubolangata. Alafu kitu kingine, mimi maswala yako hayo sijui ya kijijini sijui wapi huko, mimi hayanihusu. Mimi kinachonihusu hapa ni kodi yangu. We nilipe nisepe. Sintolee macho mimi wewe, nipe hela yangu bwana. Mimi naweza nikaleta mafidifosi hapa na fefyefyefyu hapa pakachimbika vile vile. Ushanielewa? Alafu mimi oya, mimi mtaa mzima wanielewa huu. Mimi nakwambia mimi najulikana, serikali inanijua mimi. Sasa wewe niletee masiala nije nikutoe na vitako vya bunduki hapa mpaka mwenyewe utasema huyu jamaa na roho ngumu.
Gozi.
Oh, weye. Kumbe we malaya eh? Ndiyo, kataa kama sio malaya. Vile mara ya kwanza waja kwangu vile uliandika mkataba we huna mke. Haya, huyo anaita ndani nani? Kumbe wewe hela ya kununua malaya unayo, ila hela ya kunipa mie huna, si ndio? Acheche, acheche, waniletea ulodilofa eh? Sasa nsikilize hapa, baba achomoki mtu, na ikiwezekana tunaweza tukalala wote na huyo mwanadada humo ndani. Ndo kilichobakia. Sasa kama una hela mimi nifanyeje? Tunaingia ndani wote tuwalala naye.
Nakuwa nimemalizia hela yangu hapo kwenye mfumo wa Budangata. Ai.
Hebu jiheshimu bwana wewe mzee, vipi wewe? Hilo swala la wewe kuingia ndani humo halitawezekana. Ila naomba dakika moja nakuja.
Nilikwambia kama kuna changamoto yoyote usiache kuniambia. Mbona upo kimya? Shika hii hela, kampe huyu anayekudai.
Pesa yako hii hapa.
Wewe msikilize vizuri. We kwa nini unapenda kunitoa jasho na haki yangu mimi? Hmm? Kwa nini unapenda kunipelekesha pelekesha kitu cha kwangu mwenyewe, alafu unipelekesha pelekesha mie nitoke majasho ndo unipe hela? Kumbe hela ulikuwa nayo ndani. Kwa nini hukunipa muda wote? Mpaka nimetumia dakika nimebakiwa na SMS hapa. Alafu kwa hiyo staili yako hiyo ya kulipa kodi kwa kuvutana vutana hiyo, wallahi nyumba itakushinda hiyo. Mimi nakwambia nyumba itakushinda. Kwanza wewe mwenyewe alipa miezi miwili, mimi vile vile nilikuwa nataka miezi mitatu na kuvumilia basi tu. Wallahi nyumba itakushinda. Yaani wewe hii nyumba ya kushinda.
Pesa inafanya watu wengine tuingie kwenye njia ambazo sio salama kwetu. E Mungu nisaidie, nipe riziki nami nitulie, natapatapa natafuta pesa, pesa. E Mungu nisaidie, nipe riziki
Unajua mwanangu, mimi sikuelewi. Yaani umeenda kijijini, umerudi, mpaka sasa uko kimya. Yaani hujanipa feedback yoyote ile. Na siku ile unanipigia simu niende nikaangalie lile eneo, mimi kuna mauzauza nimekutana nayo kule.
Sasa Ludo, unajua mimi kuna muda nashindwa kuelewa. Yaani swala la kuzungumza na kujadili unaongea yani kama unamkolomea mtu. Haya. Unaweza kuniambia ni mauzauza gani ambayo ulikutana nayo?
Yaani huwezi amini kaka. Yaani kitendo cha mimi kufika pale advertise, kuna kitu kimenipitia nyuma. Yeah! Sielewi ni kitu gani. Nikapotezea. Na nilipofika kwenye lile eneo, yani ni kama vile nilivyokuambia, mimi sijafanikiwa kupaona pale tulipomzika yule binti. Na kitendo cha mimi nageuka nyuma ili niweze kuondoka, kuna binti namuona pembeni. Yaani kitendo cha mimi kumtafakari kwamba huyu binti amefikaje huku porini, ile nageuka tu kapotea. Sasa kama sio mauzauza ni nini hapa? Kwa hiyo kama kuna vitu vinaendelea, hebu jaribu kuniweka wazi, kwa sababu mimi ninaona hili swala lina ushirikina ndani yake.
Nisikilize mwanangu. Haya mambo hakuna ushirikina wala nini, ni wewe tu wasiwasi wako. Alafu kitu ambacho usichokijua, unajua mimi siamini kabisa katika ushirikina. Na ndio maana haya mambo mimi nimeamua kuyapotezea tu. Na hata hayo mambo ambayo yalotokea kijijini kwa bi mkubwa, nimeamua kuyapotezea tu. Nimerudi mjini kama hivi niendelee na harakati zangu kwa sababu sitaki kufuatilia vitu vya namna hiyo.
Sasa hiyo inawezekana vipi? Yaani wewe unaniambia umeenda kijijini kwa mama yako na umemkuta yule binti ambaye tumemzika na ndio binti ambaye wewe ulitakiwa umuoe. Alafu sasa hivi unaniambia tu umepotezea. Yaani umepotezea potezeaje? Yaani hili swala limeisha vipi? Yani?
Unajua mimi kitu ambacho sijakueleza vizuri. Yule dem bwana mimi nilimfananisha.
Hakuwa yule ambaye tulomzika kule. Kwa hiyo hata lile swala la kuoa pia nikabidi tu nilipotezee, kwa sababu mimi nimegundua kwamba bado sijajipanga. Nikaamua lile jambo nilipotezee, nirudi zangu mjini, mimi niendelee na harakati za kawaida.
Sema nini mwanangu? Mimi nimekuelewa. Lakini unatakiwa utambue kitu kimoja. Haya mambo ya kishirikina yapo. Wewe hutaki kuamini tu. Lakini siku moja akija kikutokea, wewe mwenyewe utaona. Sema tuachane na hayo. Tuje kwenye hili swala lako la ndoa. Hivi unajua mimi nilikuwa najiuliza sana maswali kwamba wewe unataka kuoa. Hiyo hela wewe unaitoa wapi? Na muda ule ule ulitoka kuniambia swala la wewe kudaiwa kodi ya nyumba. Sema mimi nikaona fresh nisijaji sana. Huenda mwenzangu amejipanga.
Unajua kwenye hili swala la kutaka kuoa mimi mwenyewe kiukweli niliona kabisa la kuropoka. Na hata hivyo kwa wakati ule mimi nilikubali tu haraka haraka kwa ajili ya kumridhisha bi mkubwa. Kitu kingine kilichonisukuma ni hili tukio lililotokea. Nimeona nikienda kule nitapata nafasi ya kutuliza akili yangu. Na ndio maana hata nilivyoona mambo pia yameingiliana, nikahisi kabisa hata kule siwezi kutulia. Nimerudi huku mjini kwa haraka sana.
Basi baridi, mimi nimekuelewa. Japo kuna sehemu nitataka unisindikize mida ya jioni jioni hivi kama utakuwa na time.
Hilo usiwaze mwanangu. Wewe muda ukifika utanicheki, tutaangalia tunafanyaje. Au kama vipi hata mimi nitakuibukia maskani.
Haina noma.
Mwanangu, tungekaa chini tuongee. Haya maongezi gani ya wima wima haya?
Hapana mamangu, mimi sina hata hamu ya kukaa chini kwa sababu ya mambo mimi yananichanganya. Hebu niambie ukweli mamangu, Gozi ana mwanamke mwingine labda mimi sifahamu, au wewe ndio unayemforce Gozi kunipenda mimi?
Hapana binti yangu, hakuna kitu kama hiko. Gozi hana mwanamke mwingine zaidi yako wewe. Na wewe unajua kabisa mimi nilikuwa napambana kwa ajili ya hilo jambo. Wewe mwenyewe ulikuwa unaona jinsi gani napambana kuhusu hili swala. Haya, naruhusuje tena Gozi awe na mwanamke mwingine mwanangu? Labda uniambie mwanangu, kitu gani kimetokea? Maana sielewi.
Mama, hata mimi mwenyewe nilikuwa sielewi hivyo kama ambavyo unielewi mimi sasa hivi. Kwa sababu jana Gozi alikuja nyumbani. Kiukweli vitu ambavyo alivyokuwa ananiambia sijamuelewa hata kidogo. Kwa sababu alikuwa ananishangaa kana kwamba hatujawahi kuonana kwa muda ule. Ananiambia wewe umekuja saa ngapi kwetu? Mimi namwambia nimekuja kwenu, na mpaka unadondoka unaenda kule nyuma mimi nilikuwepo pale, lakini amenikatalia kabisa. Mpaka ile swala linanipa mimi wasiwasi, usikute mama mwanao mimi hanipendi, wewe ndio unaoforce mwanao kuwa na mimi. Hebu niweke wazi mama yangu. Kwa sababu hata hili swala la yeye kuondoka bila kuniaga linadhihirisha dhahiri kuwa yeye hanihitaji mimi. Kwa sababu mimi nazidi kukataa watu, nazidi kupoteza muda kwa sababu yake. Afu usikute yeye hana kabisa mpango wote na mimi.
Kuhusu swala la Gozi kuondoka bila kuaga, hata mimi limenishangaza. Lakini ukisema kama hana mipango na wewe na hakupendi, hiyo sio kweli. Kwa sababu ametoka mjini, amekuja hapa kijijini kwa ajili yako. Sasa yule ni mwanangu, ninaamini kuna vitu anapitia, ila nitakaa, nitazungumza naye na kila kitu mwanangu kitakuwa sawa. Sasa kwenye mambo haya ya ndoa, vitu vingi huwa vinatokea. Kuna usda, macho ya watu, huwa wapendi jambo kama hili. Kwa hiyo ninachokusihi mwanangu, kuwa tu mvumilivu. Mimi nitaongea naye na kila kitu kitakuwa sawa. Si umenielewa binti yangu?
Kweli mama?
Ndiyo mwanangu, na naamini Gozi anakupenda na nitafanya mipango mpaka Gozi akuoe. Tabasamu sasa binti yangu eh? Hivyo ndo nataka sasa.
Jela ya mapenzi yake nashindwa toroka, pingu ya mapenzi yake haiwezi funguka, maisha yangu yapo kwake nimeshampa.
Yani pesa inaondoa utu, mambo yamebadilika, Mchana umekuwa kama usiku, yanayoendelea yanatisha. Dunia imeinama, binadamu kama mnyama. Jambo la kuana limekuwa kama sinema. Pesa inashika sheria, maana upendo unanunuliwa. Bila pesa huwezi heshimiwa, jamani. Pesa inashika sheria, maana upendo unanunuliwa. Bila pesa huwezi heshimiwa, jamani. Nampenda, nampenda, moyo wangu hataupa kidonda. Kama akisema anaenda, I love you wanda. Pesa nataka, mapenzi nataka, nashindwa. Nashindwa kumwacha moyo.